Haya jamani, karibuni, karibuni tena, karibuni, karibuni, karibuni. Ya, kama mnavyojua naendelea kidogo kidogo, narudi kidogo kidogo. Nina stori za kuzungumza, lakini nimegundua nishi nyingine. Kwa hiyo nitakuwa nawaletea diaspora ambao wako huku ugenini wameweza kufanya mafanikio na jinsi gani wamefikia hapo ambapo wamefikia. Kwa hiyo hicho ndo nitakachokuwa naendelea sasa hivi. Kwa hiyo tayari nina watu ambao nimewaweka kwa interview, nitawaletea siku yoyote ile, surprise surprise. Leo nilikuwa nataka niongelee nini bwana? Immigration zetu zimeweka very tough, very tough rules. Imagine kwamba kuna profesa yuko hapa anafundisha university na amekaa hapa karibia miaka 12, lakini ameomba sasa, alikuwa na permanent stay, lakini sasa yeye mwenyewe anaona kwamba yani ile belonging, kwa sababu amekaa hapa muda mrefu, angependa sasa achukue tu na uraia aweze kuwa hapa, awe raia wa hapa, ili aweze kupiga kura na vitu vingine. Kwa hiyo sasa akaomba zake, ameomba apate passport ya hapa. Kumbe bwana, katika kuomba unatakiwa usubmit katika hii miaka ambayo umeomba, kwa sababu walishapandisha miaka. Zamani akina sisi ilikuwa raha tu, hatuna shida hizi ambazo watu wanazipata saa hizi. Kwa hiyo unatakiwa kumbe usiondoke nje ya nchi zaidi ya siku 300 na ngapi, sijui, nitaweka nani rekodi hapo chini. Yeye sasa kutokana na kazi yake ya uprofesa anasafiri sana, lazima azunguke, aende nchi tofauti, huku anaenda kutoa mada, huku anaenda kufundisha, huku nini, kwa sababu ile uprofesa pamoja na uprofesa, lakini anafanya research. Kwa hiyo alitakiwa a provide evidence za miaka hii yote aliyokaa hapa na safari alizokuwa anasafiri kwenda nje ya nchi kufundisha, kufanya hivi. Jamani, watu wanafanya kazi. Watu wa immigration wamekaa, wamehesabu siku zote ambazo yule bwana alikuwa nje ya nchi. Hiyo siku kama ameondoka siku 2, ameondoka siku 3, yani zote wamezihesabu, wakakuta kwamba ana siku 743 ambazo amekaa nje ya nchi. Hiyo safari sio kukaa kwa sababu yeye alikuwa anasafiri, anarudi, anaenda hapa siku 2, anaenda hapa siku 3, anaenda hapa wiki moja. Kwa hiyo zile zote wamezihesabu wakazipata siku 748. Kutokana na hilo sasa tayari hawezi kupata passport ya hii nchi. Amenyimwa pasi kupata resident ya hapa kwa sababu amekaa nje jumla siku 748. Yaani hiyo napointea tu ni kama najaribu kuonyesha kwamba immigration law iko so tough kwenye hii nchi. Iko tough. Na pia napenda niweke wazi kwamba hawa jamaa wanafanya kazi. Imagine wamekaa wanahesabu siku. Kwa mwaka si tuna siku 365. Ina maana yeye ni karibu miaka 2 wamehesabu katika miaka 12 kwamba miaka 12, miaka karibu miwili hajakaa nchini. Lakini kilichokuwa kinamtoa hapa nchini ni kazi na ni profesa. Imagine nchi inapiga kelele za watu kufanya kazi, inapiga kelele kwa sababu inakosa watu, lakini They don't care. They don't care. Kwa hiyo kesi yake sasa ameappeal na chuo pia kimeappeal kwa sababu ni mtu ni kinamhitaji huyu mtu. Kwa hiyo ameappeal, tuone sasa immigration itaamua nini, kama watampa masharti mengine, we don't know. Lakini tangu nimekuja kwenye hii nchi mimi, hakuna sheria ambazo zimeweza kubadilishwa kwenye hii nchi zaidi ya immigration policy. Foreigners, yani jamani, kila unakotembea. Mimi nimesomea law, kwenye mambo yale ya sheria, unaona kabisa sheria zimebadilishwa mara ngapi kuhusu foreigners. Na luckily enough hizi zinawapiga pia na wao wenyewe, kwa sababu vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavibadilisha wenyewe wanafikiria kwamba vitawaumiza foreigners, lakini matokeo yake zinakuwa zinawaumiza na wao wenyewe. Yaani wao wenyewe wapo, hawapigi kelele, lakini wenyewe wako kwenye hizo sheria. Zimebadilishwa sheria karibu kila mwaka, mara mia ngapi sijui, hata niliachaga kuhesabu, kwa sababu hata shule tulikuwa tukisoma, yani mpaka tunachoka kwamba jamani, sheria ituchukue tu ile the latest, kwa sababu sheria zimebadilishwa, immigration policy ile mbaya katika kipindi hiki ambacho nimeishi kwenye hii nchi. Kwa hiyo ndo hiyo wameappeal, tuone nini kinatokea. Ni tough, ni tough sana. Kwa hiyo wenzangu foreigners ambao mnafikiria tu kwamba okay, ni rahisi, ngoja nifanye hivi nifanye hivi, naweza nikapata mapamiti manini. Kuna vitu vingi sana inabidi ufanye kazi masaa 37, hiyo ni lazima, kwa sababu hata kupata hiyo hela ya serikali unatakiwa ufanye kazi masaa 37. Unatakiwa usome lugha, unatakiwa, yani ina vitu, mlolongo ni mkubwa sana. Kwa hiyo careful na usijitie tu unasafiri safiri kila siku. Hizi safari zinahesabika na masaa yote unayofanya kazi yanahesabika. Kwa hiyo hiyo ni kwa kifupi nimetaka niwaeleze leo. Leo nimefunga nywele zangu, naona na nyinyi mnaziona, nimeziweka weka tu ninavyojua, naona zinanisumbua kwenye masikio, ndio maana nimezipandisha huku juu. Kwa hiyo I hope mmependa nywele zangu. Pia jamani, wapenzi wangu, nimewamisi sana. Mjue kwamba mimi ninawapenda watu wangu, sijawatupa, sijawatupa. Kila siku najaribu kufikiria nifanye kitu gani ambacho kinaweza, yani kikawafaidisha nyinyi, sio mimi. Mi sihitaji tena, nishafikia ninakofikia, lakini vitu ambavyo ninapenda kuvitoa ili viwafaidishe. Kwa hiyo sijapotea jamani, muendelee kunisapoti, lakini nitarudi na vitu vingi sana na nitabadilisha lugha, nitaongea lugha zote nadhani, nitaweka Kiingereza pia kwa sababu watu wengi wananiulizia kwa nini siweki Kiingereza. Love you guys, take care. See you in my next clip. Love you sana sana. Bye.